Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo tunakuletea mahojiano kuhusiana na masuala katika sekta ya elimu, ikiwa hii leo tunazungumzia haki za elimu kwa wanafunzi walio na ulemavu haswa wanapomaliza shule ya upili. Je, wanahitaji chuo kikuu maalum kama vile wanavyopata katika vyuo, katika shule ya upili na pia katika shule ya msingi? Ndilo swala tutakalolijadili katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, lakini pia kuna mambo mapya kwenye sehemu ya pili ya KTN News kama sauti ya mtandao, ambapo tutakuwa tunakueleza yanayojiri mtandaoni pamoja na taarifa kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Hayo yote ni katika sehemu ya pili ya taarifa hizi. Kwanza basi, mtazamaji, iwapo una raibu wa mtindi au yoga tukipenda, yafaa sasa uanze kutahadhari kila unaponunua maziwa hayo yaliyoganda. Hii ni baada ya Wizara ya Afya ya Umma kuwanasa wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru wanaotengeneza maziwa haya ila hawatumii hata tone la maziwa haswa. Inaarifiwa wamekuwa wakichanganya kemikali kupata mchanganyiko unaotoa ladha ya maziwa. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Hapa ndipo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa National Bank Munir Ahmed na mameneja wengine watatu walipofikishwa mapema leo katika makao makuu ya makachero wa Kenya kudadisiwa. Hii ni kufuatia madai ya ukiukaji kanuni za utendakazi. Nayo kamati ya Seneti kuhusu fedha imeikosoa hatua ya gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge ya kuiweka chini ya mrasimu benki ya Chase, hali iliyowatatiza wateja.
The governor of the central bank, we think, has acted in a hasty and irrational manner, in manner in which he, particularly with regard to Chase Bank and Imperial, in these banks have been closed.
The governor should not.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa kuwa tumekuletea taarifa ambayo tulikuwa hatujakudokezea, lakini kwanza tutapata taarifa hiyo kuhusiana na mtindi ambao sio uliotengenezwa na kemikali katika eneo la Nakuru baadaye. Lakini kwanza, muungano wa CORD unakabiliwa na tatizo kubwa la kuamua atakayegombea urais katika uchaguzi mkuu ujao kati ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Wafuasi wa vigogo hao wanazidi kuwapigia debe wakuu wao, huku Wetangula akisema yeye ndiye bora zaidi. Kadhalika, naibu kiongozi wa ODM Wycliffe Oparanya amemkosoa Wetangula ambaye anaitaka jamii ya Waluhya kujiunga na Ford Kenya. Jeff Kirui anaarifu.
Nafasi ya mgombea atakayewakilisha CORD kupambana na serikali ya Jubilee uchaguzini mwaka ujao umetishia kuibua ufa miongoni mwa vyama tanzu ndani ya CORD. Vinara wote watatu, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Raila Odinga wa ODM, kila mmoja akitaka kupeperusha bendera ya CORD.
Tuko marafiki, lakini tunatafuta uongozi. Na mimi nimejipima, nimejiangalia, nimeangalia hekima yangu, nimeangalia ile brain Mungu alinipa si kidogo, na nimeona vile Uhuru na Ruto wanaharibu nchi. Nimesema hawa lazima waende nyumbani, Weta aingie arekebishe nchi yetu.
Shinikizo za wafuasi wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwania urais kwa tiketi ya CORD pia zinaendelea kuchacha. Mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa akipasua mbarika.
I know there was an MOU and I was part and parcel of that MOU. And we know very well what people are saying, it's true. As we sit here today, we are looking forward to see Kalonzo Musyoka to be our flag bearer in 2017.
Amini kana mtaenda mbele and hakuna kizuizi in the name of God ambacho kitatokea hapo mbele. This is going to happen.
Na licha ya kwamba vinara hao kutangaza kwamba CORD bado imara, shinikizo za wafuasi wa kila upande kwa kiongozi wao kuwakilisha muungano wa CORD huenda zikabadilisha mwelekeo wa siasa ifikapo mwaka ujao.
Sisi katika CORD, we are not flower girls. We are shareholders and there must be respect for each other. 2017 ikifika, tunataka tukue kitu kimoja. Na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, uendelee kupendana na Wetangula, uendelee kupendana na Raila Odinga.
Ilivyo kwa sasa, wafuasi wa CORD wanasubiri vinara wao kuelekea debeni kubaini ni nani atawakilisha ifikapo uchaguzi mkuu mwaka 2017. Jeff Kirui, KTN Leo.
Huku wateja wa benki iliyowekwa chini ya mrasimu wakisubiri suluhu ya kuwarejeshea pesa zao, Benki Kuu imeanza leo kutoa ufadhili kwa benki zinazojipata kwenye matatizo ya kifedha bila kukusudia. Wakati huo huo, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa benki ya National Munir Ahmed na mameneja wengine watatu wamehojiwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini hapa Nairobi. Kamchemenza anaarifu.
Hapa ndipo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa National Bank Munir Ahmed na mameneja wengine watatu walipofikishwa mapema leo katika makao makuu ya makachero wa Kenya kudadisiwa. Hii ni kufuatia madai ya ukiukaji kanuni za utendakazi. Nayo kamati ya Seneti kuhusu fedha imeikosoa hatua ya gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge ya kuiweka chini ya mrasimu benki ya Chase, hali iliyowatatiza wateja.
The governor of the central bank, we think, has acted in a hasty and irrational manner, in which he, particularly with regard to Chase Bank and Imperial, in these banks have been closed.
The governor should not use a bazooka to kill a fly. The main consideration before any action is taken should be that of the depositors.
Kulingana na kamati hiyo, utata wa benki huenda ukaathiri uchumi. Banki ya Dubai na Imperial pia zilikumbwa na utata.
We want to urge the central bank, the governor of central bank, to focus more significantly on the interests, the larger interests of the depositors and the economy, as opposed to really focusing on punitive measures.
They were supposed to ensure that that bank was cushioned to the extent that it then you do not have the crisis that we have.
Kamati hii imedokeza kuwa ni sawa wakurugenzi wa benki hizo kuchukuliwa hatua, ila huenda zimwi la kuzua utata huu limo ndani ya mfumo mzima wa Benki Kuu ya Kenya.
And as action is being taken towards the directors of those banks, we must see action being taken among the central bank operatives.
How do an auditor comes out and gives a clean bill to a bank, and then in 1 week again, the bank goes down? Do we have cartels that are working within central bank, with the auditors, with the directors of banks?
Kufikia sasa, hata hivyo, wateja wa benki hizi watasalia na ombi kuwa ahadi ya rais ya kuwasilisha fedha kwa wateja itayakinika. Kamchemenza, KTN Leo, Nairobi.
Naam, turejelee taarifa yetu kuu ambapo iwapo una uraibu wa mtindi au yoga tukipenda, inafaa sasa uanze kutahadhari kila unaponunua maziwa hayo yaliyoganda. Hii ni baada ya Wizara ya Afya ya Umma kuwanasa wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru wanaotengeneza maziwa haya ila hawatumii hata tone la maziwa. Inaarifiwa wamekuwa wakichanganya kemikali kupata mchanganyiko unaotoa ladha ya maziwa. Saida Swaleh na maelezo kamili.
Yakiwa yametiwa kwenye vichupa vya aina hii, huenda yakawa ni maziwa ya kuwavutia wengi. Ni maziwa ya mgando au yogurt yanayofahamika kama Optimum na kutayarishwa na kampuni ya Optimum Dairy Products mjini Nakuru. Maafisa wa afya ya umma waliwanasa jamaa watano wanaojulikana kumiliki kampuni hiyo ya bidhaa za maziwa wakiwa wanayatengeza na kuyauza maziwa haya kwa muda mrefu, ila hakuna hata tone moja la maziwa kwenye chupa hii.
They mix corn flour and water, and thereafter they mix with stabilizers and some cultures, and then they mix the colors.
Ziara yetu mjini Nakuru ilionyesha kuwa ni maziwa yanayopendwa mno na wasafiri, hasa kwa kuwa ni ya bei ya chini kidogo yakilinganishwa na maziwa ya mgando kutoka kampuni nyingine.
Hii jaipanda, hii huwa tunauza 70 bob. Sasa hii tunaletewa na some people hapa wanatuzia na wholesale tu. 45.
Hata hivyo, kulingana na maafisa wa afya ya umma, huenda kuwa ni wengi walioyanywa maziwa hayo ambayo pengine hayana madhara lakini hayaaminiki.
And we are advising the public, those who are selling in their shelves or displaying, they remove it immediately because it may not be fit or it is not fit for human consumption.
Wanaume hao watano, Eusemia Osore, Irene Richards, Kanuti Osore, John Ombongo na Luke Ochieng walifikishwa katika mahakama ya Nakuru na kushtakiwa kwa kuuza bidhaa za maziwa bila stakabadhi mwafaka na katika mazingira yasiyostahili. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 6,000 kila mmoja. Kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 27 mwezi huu. Saida Swaleh, KTN Leo.
Waziri wa Ardhi Jacob Kaimenyi ametangaza mpango wa wizara yake kutoa hati miliki za ardhi milioni 1.2 kufikia mwisho wa mwaka huu. Hii ni mojawapo ya jitihada za kuhakikisha kuwa inatoa zaidi ya hati miliki milioni 3 za ardhi kabla mwisho wa mwaka ujao. Kwa sasa serikali ya Jubilee imetoa hati miliki milioni 2.4. Kaimenyi pia alitangaza mpango wa kutumia mfumo wa kidijitali katika sajili ya ardhi ili kukabili ufisadi.
We promised the people of Kenya that by 2017 we shall have issued 3 million titles. To date, we have issued over 2.4 million titles. And wherever we have been, the cry has always been, since independence, our people have not gotten title deeds. So what have we done as a ministry? We sat down the last 2 weeks and realized that from various sources, whether it's for settlements, I mean squatter schemes, whether from cooperatives or whatever, or areas where an adjudication process has not taken place, where there have been complaints to the minister, we looked at all that. And to us, if we can focus on that area, it is possible to get new titles to the tune of 1.2 million titles before 2017. If we can do that, what that means is that come 2017, we shall have well over 4.7 and 4.2 million titles, which is a great achievement, by the way. And most of this is coming from adjudication areas, almost 1 million titles. We looked at the budget, it's not going to be easy. We are talking about over 2 billion shillings. 2 billion shillings for that very important exercise. And what we have done, we have set up 8 teams. 8 teams to go different parts of the country to achieve this particular exercise.
Na mtazamaji, kumbuka katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunajadili katika kurunzi ya leo, tutakuwa tunajadili masuala ya elimu, haswa elimu kwa wanafunzi walemavu, haswa waliopata matokeo ya KCSE mwaka huu. Je, wanastahili kupata chuo kikuu maalum ili kuweza kufanikisha ndoto zao? Kama ungependa kuchangia, basi nambari ya rafa ni 22155, au pia unaweza kuchangia kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNLeo ama @mKapombe. Endelea kuwa nasi. Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Baadhi ya wanafunzi walemavu waliopokea matokeo yao ya KCSE mwaka huu wametoa wito kwa serikali kuwazia vyuo vikuu spesheli vitakavyowapa nafasi sawa na wanafunzi wengine kujiendeleza. Awali nilizungumza na wawili ambao wana ndoto tofauti kitaaluma, lakini changamoto yao kuu ni kutimiza ndoto hizo. Na sasa tupate maelezo zaidi kwenye makala ya elimu na taaluma. Wanafunzi wengi nchini walifurahia matokeo mema katika mtihani wa KCSE mwaka huu, wakiwa na matumaini kuwa sasa maisha yao yatakwenda sambamba na ndoto zao zitatimia. Lakini kwa wengine kama Priscilla Mombi, matokeo mema hayamaanishi ndoto zitatimia, ila changamoto mpya inaibuka. Priscilla ana ulemavu wa kusikia, lakini alipata alama ya C+ kwenye mtihani wa KCSE mwaka uliopita.
Can do that. Mimi ningetaka kufanya catering, upishi, kwa sababu nimesoma sana mambo ya upishi na tena niendeleze.
Katika upishi unataka ku specialize kwa kitu gani?
Ningependa hasa kuangalia upande wa vyakula tu vya kawaida. Kwa sasa sijapata hata college ambayo ningependa kuingia.
Kulingana naye, changamoto kuu ni kupata walimu wenye uzoefu wa lugha ya ishara katika vyuo vikuu na vya ufundi ambapo wataelimishwa bila wasiwasi.
Najua watu ambao hawasikii wakiwa pamoja inakuwa rahisi kwa kuwa wanaweza kutangamana vizuri na lugha ambao wanaweza ongea na waelewane.
Umesema ni Khalid.
Abdulhamid.
Maoni yake yanaungwa mkono na Abdihamid Sharif, kijana mwenye umri wa miaka 21 lakini aliye na changamoto hiyo hiyo ya kusikia.
Arsenal nilipata ngapi? How many did you get? 8-2. You remember that time it was 8-2. That was, hiyo ni kitambo.
Hapa anabishana na ndugu yake Khalid kuhusu ligi ya kandanda ya EPL, lakini ndoto yake kuu ni kuzamia taaluma ya uhandisi wa kompyuta baada ya kupata alama ya C- kwenye KCSE mwaka uliopita.
Nilikuwa nataka kufanya kwanza nianze na kupata kama diploma hivi, nianze na diploma alafu niendelee. Alafu niendelee mpaka degree.
Hata hivyo, ameshawazia vikwazo ambavyo huenda akakumbana navyo.
Najua kule kutakuwa na shida ya mkalimani, kunaweza kuwa kuna ya mkalimani pale, ama ambaye hatakuwa na mkalimani na ajui mambo ya computer engineering. Hiyo ndio itakuwa changamoto. Pengine mimi ndio peke yangu kule ambaye sisikii. Sasa hapo itakuwa pia ni changamoto. Na pengine nikiwa college pale watu watakuwa nasema, tutafute tu mkalimani juu ya mtu mmoja. Alafu atasema basi wewe umlete alafu mlipe mwenyewe, na hiyo itakuwa ni gharama kwangu.
Takriban wiki mbili zilizopita, taasisi ya elimu maalum humu nchini KISE iliandaa kongamano kujadili elimu bora inayojumuisha wote na kutaja changamoto mbalimbali ambazo Kenya bado inakumbana nazo katika kutekeleza maono ya mwaka wa 2030. Mojawapo ya malengo yanayotarajiwa kutekelezwa ifikapo mwaka wa 2030 ni ujenzi wa taasisi za elimu zinazozingatia watoto, watu walio na ulemavu na jinsia kwa kuwapa sehemu iliyo bora isiyokuwa na mvutano na itakayohakikisha masomo yao yanaendelezwa bila bugdha.
Kwa kuwa pia nilikuwa katika shule ya special schools, kwa hiyo ningeomba hata bado hiyo pia iwe special university.
Kwa nini?
Kwa kuwa ikiwa pale special au watakuwa najua kila kitu ambacho sisi tunataka kufanya, na itakuwa rahisi na tutaweza kuchagua kwa lolote tunalotaka kufanya.
Kongamano hilo liliwaleta pamoja wataalamu wa elimu, watafiti, wasomi na wadau wengine kujadili changamoto na nafasi zilizoko katika kupambana na changamoto hizo haswa kwa elimu ya walemavu. Lakini huku mapendekezo yao yakitarajiwa kutekelezwa katika miaka 15 ijayo, Abdi Hamid na Priscilla wana matumaini kuwa angalau taasisi nyingi zitakumbatia kuwepo kwa watu wanaoelewa lugha ya ishara ili kuwasaidia wao kutimiza ndoto zao kama wanavyofanya wenzao wasio na ulemavu.
Thank you so, so much. So, so much. We are so grateful in a way that we can't.
Mashirima Kapombe, KTN News, makala ya elimu na taaluma. Naam, ndio swala tutakalolijadili kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye Kurunzi ya leo. Hapa studioni wageni wetu ni Ashura Michael ambaye ni mtetezi wa haki za walemavu, na pia tuko naye Nancy Njoki Chege ambaye ni anamsaidia katika kuweza kuwasiliana nasi kupitia ishara. Kwanza basi tupate soko la hisa. Karibu tuingie uwanjani. Timu ya taifa ya soka ya upande wa wanawake Harambee Starlets ina matumaini kuwa itaandikisha ushindi dhidi ya timu ya Algeria kwenye mechi ya marudiano ya kufuzu kwa dimba la bara Afrika. Mechi hii itachezewa ugani Kasarani hapo kesho, huku Starlets wakiwa na imani kuwa mashabiki wa nyumbani watajitokeza kwa wingi. Mechi ya mkondo wa kwanza ilichezwa nchini Algeria na ikamalizika kwa mabao 2-2. Matokeo hayo yana maana kuwa matokeo ya sare tasa au ya sare ya bao moja itaisaidia Starlets kufuzu kwa dimba la bara Afrika upande wa wanawake.
Kwa wakati mmoja aligonga vichwa vya habari kwa kuwa mlinda lango stadi nchini, kando na ushamiri kwenye timu ya taifa ya soka Harambee Stars. Kwa sasa Noah Ayuko ni mkufunzi wa walinda lango wa klabu ya Vihiga United. Mwanahabari Victor Ogali alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wachezaji hawa huenda wanamuona Noah Ayuko kama mwanaspoti wa kawaida au mkufunzi aliyeajiriwa kuwapa mafunzo tu. Lakini kwa mashabiki sugu wa soka wa miaka ya jana, Noah ni mlinda lango tajika aliyevuma haswa kwa weledi wake na hanjam zake akiwa uwanjani. Aliwahi kuchezea vilabu vya Karuturi Sports, Chemelil Sugar, Oserian Fastac pamoja na klabu ya Kakamega Homeboyz.
Juu juu hapo mbili tatu, alafu na dive saa.
Kwa sasa ni mkufunzi wa walinda lango katika klabu ya Vihiga United tangu astaafu msimu jana akiwa na klabu ya Kakamega Homeboyz.
Appearance yangu kila siku wanaona kama huyu mzee anakuja tizi daily na anatu train na tunajua penye alifika. Mimi wasanii wa guide naambiaga aje, penye nilifika usifike hapo. Wewe penye nilifika wewe pita hapo, ndio uko ulinishinda.
Kando na kuwa mkufunzi, Noah ni mfanyibiashara mjini Kakamega.
Nijaribu ku maintain Karuturi baki ligi lakini tukashindwa. Lakini sasa nikataka ku nini, yani kujaribu kujiconsole juu nipandishe timu nyingine ligi. Ndio maana sikuenda timu ya Premier League. Nilikuwa na option ya kwenda timu ya Premier League lakini sikuenda. Na nikaona jamani kuja Homeboyz na nikairudisha ligi. Nikairudisha ligi kwa first keeper. Nimeshika game mbili ndio nilikosa kwa game zote.
Kwa mtazamo wake, mbinu za mpira zinazidi kubadilika haswa safu ya walinda lango ikilinganishwa na miaka ya awali.
Game inaweza kuwa yani niko proud kwa part and parcel ya hiyo team tulisema nayo. Turudi na hiyo game ni game yetu na Zimbabwe. Ukawe ile Watarigi aliumia na alinipatia mpaka boots nitumie ni zake. Yani na appreciate hata kijana mnashikana na nasikia poa sana akicheza kwa goli hapo. Jili yani alipoumia nikakuwa called in na niliperform vile tuliongea naye wawili.
Victor Ogale, KTN News, County ya Vihiga.
Mtazamaji, kwenye sehemu ya makala yetu ya leo elimu na taaluma, tumekuletea taarifa inayotoa wito kwa serikali kupata chuo ama kujenga chuo kikuu cha spesheli ambacho kitaweza kufanikisha mahitaji ya walemavu humu nchini, na ni swala ambalo tutaendelea kulijadili katika kurunzi ya leo kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi. Peter Momanyi hapa anasema ndio wanafaa wapate chuo cha walemavu ili wapate kujisaidia katika maisha yao ya usoni. Endelea kujadiliana nasi kupitia nambari 22155.